Huwa nasema kwamba kuna ugumu wa mtu kupata udhamini wa level ya bachelor's degree ukilinganisha na upande wa graduate studies, either iwe ni masters au PhD. Sijasema kwamba ni impossible, kwamba haiwezekani, la hasha. Nimesema kwamba kuna ugumu mkubwa sana wa mtu kuomba na kupata udhamini wa bachelor's degree ukilinganisha na upande wa masters au PhD. Hiyo inatokana na sababu zifuatazo. Swala la kwanza ni swala la lugha inayotumika kufundishia. Kawaida nchi zile ambazo lugha mama, lugha ya taifa ya nchi hizo kama sio Kiingereza, huwa zinafundisha kuanzia elimu ya chekechea mpaka elimu ya digrii ya kwanza kwa lugha zao. Kwa mfano, ukienda Norway watafundisha elimu yao, shule yao kwa level hizo kwa kutumia Norwegian language. Ukienda Ujerumani watatumia Kijerumani, ukienda Finland watatumia Finnish language, ukienda Sweden watatumia Swedish language. Katika mazingira hayo hapo kutakuwa kuna vyuo vichache sana ambavyo vitafundisha bachelor's degree kwa lugha ya Kiingereza, na hasa ni programs chache. Kwa mfano Ujerumani ukienda, unaweza kukuta kwamba katika vyuo vikuu, let's say katika vyuo vikuu 20, labda vyuo viwili vina program mbili tatu tu za lugha ya Kiingereza, ila program zilizobaki zote ni za lugha kwa Kijerumani. Kwa kama unaenda kusoma Ujerumani au Finland au hizo nchi, inabidi mojawapo, kama ilivyo kwenye English Proficiency Test, lazima ufanye mtihani wa German Proficiency Test, Swedish Proficiency Test na kadhalika, kuweza kujua kama unaweza ukasoma katika nchi zao zile pale. Kwa hiyo unakuta kwamba kupata udhamini wa bachelor's degree katika nchi ambazo hazizungumzi Kiingereza huwa ni ngumu sana, unless otherwise ni specific program ambayo inakuwa imecover hivyo. Kwa hiyo inafanya kwamba nchi zinabaki chache ambazo zinatumia lugha ya Kiingereza. Kwa mfano, unazungumzia United States, unazungumzia percentage ya Canada, unazungumzia UK nzima, yani kujumlisha zile pale mpaka ma Ireland huko, unazungumzia Australia na New Zealand kama ni nchi hizo hapo. Lakini ukija kwenye graduate studies, hizo nchi ambazo hazizungumzi lugha ya Kiingereza, ukienda kwenye graduate studies, masters na PhD, wana programs nyingi sana kwa lugha ya Kiingereza, hivyo kufanya scholarships nyingi kuwa katika upande wa masters na PhD kulikoni upande wa bachelor's degree ambazo zilikuwa zinabanwa kutokana na lugha. Yes, zipo scholarship chache, ukienda Ufaransa, ukienda sijui Sweden, zipo chache ambazo zinatumia Kiingereza kwa bachelor's degree, lakini ni chache sana tofauti na upande wa masters na PhD. Sababu ya pili ni nature ya masomo ukiendana au ukilinganisha na malengo au nature ya ule udhamini unaotoa. Kuna nchi zingine, kwa mfano Marekani, wenyewe hawatumii neno zaidi scholarship, wanatumia neno assistantship. Wanamaanisha nini? Kwa mfano katika nchi za Kiafrika tuna watu ambao tunaita seminar leaders au tutorial assistants, TA. Wale watu ambao wanafanya vizuri darasani katika department wanabakizwa na department waweze kusaidia kazi kama kusimamia semina za wanafunzi wa undergraduate, wakati wenyewe wanasoma masters, wanalipiwa ada na wanapewa hela fulani ya kuweza kusaidia matumizi hapa na pale. Sasa hiyo system imeigwa toka Marekani, ambayo hapa inaitwa ni graduate assistantship, au wengine wanaita teaching assistantship, au wanaweza kata ni research assistantship. Ni kwamba ni mtu anakuja kwenye graduate studies anasaidia kazi za department, iwe ni kufundisha, iwe ni kusesha mitihani, iwe ni specific kazi za department. In exchange atalipiwa ada, tuition and fees, na atapewa hela matumizi ya kila mwezi. Kwa hiyo hiyo system ina favor zaidi mtu ambaye anakuja kufanya graduate studies. Huwezi kumchukua mtu anakuja kusoma bachelor's degree hapa ambaye anasoma hizi 101 courses ambazo ni basic undergrad courses aweze kusimamia seminar, haiwezekaniki. Kwa hiyo unajikuta kwamba watu wa masters na PhD wanapewa assistantship zaidi tofauti na mtu anakuja kwenye upande wa undergrad studies. Kwa hiyo unaona kwa upande wa nature ya studies na nature ya scholarship yenyewe, kwa upande wa namna ile pale inakuja na favor zaidi watu wa further studies katika mazingira yale pale. Lakini katika nature studies hiyo hiyo ni kwamba inakuja, ukija kuangalia malengo ya hawa watu wanatoa hizi scholarship, wanaamini kabisa kwamba Elimu ya shule ya msingi mpaka bachelor's degree katika nchi yako wewe ulioko ni rahisi wewe kuipata hiyo elimu, au kuna uwezekano wa wewe kuipata hiyo elimu mpaka bachelor's degree. Lakini upande wa masters na PhD kunaweza kuwa kuna ugumu kutokana labda na kwamba gharama zake labda ni kubwa, au labda hiyo program unayosoma katika nchi yako haipo na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo ndio maana hapa priority kubwa inatolewa, wanatoa scholarship, wanatoa upande kwa masters na PhD, wakiamini kwamba bachelor's tayari hizo programs nyingi unaweza kuzisoma katika nchi yako moja kwa moja. Sio, haimaanishi kwamba programs za bachelor's zipo kwa scholarship, zipo, ila nyingi zinakuwa kwa upande wa masters na PhD, wana concentrate kwenye kile kitu ambacho sio rahisi kukipata au kuna ugumu fulani kupata. Kwa mfano, katika bodi ya mikopo nchi nyingi zinatoa mikopo mpaka bachelor's degree, haitoi mikopo kwenye graduate studies. Kwa ukiangalia kama hiyo reason, kwa ni rahisi mtu kutafuta graduate studies scholarship nje ya nchi tofauti na nchini kwako. Kitu kingine ni kwamba katika malengo ya udhamini hayo hayo wenyewe wanaangalia vile vile watafaidika vipi. Mojawapo ni kwamba wewe ukija huku ukisoma, especially katika level kubwa kama graduate studies, ukirudi nchini kwako utakuwa na faida kubwa zaidi, tofauti kama vile mtu akawa amekuja kusoma bachelor akarudi nchini kwao, kwamba yule mtu mwenye masters au PhD atakuwa na impact kubwa zaidi katika sophisticated field au katika highest positions katika mazingira yale pale. Lakini hata kama wewe ukiamua kubaki huku, utari una masters una PhD, ni level kubwa zaidi ya kielimu tofauti na kama ungebaki huku una bachelor's degree. Kwa sababu bachelor's degree hata mfano wa Swedish wengi wanakuwa nayo, Waingereza wengi wanakuwa nayo. Kwa graduate studies sio wengi wanakuwa nazo kama watu wanavyodhania. Elimu ya huku nje watu wengi hawakimbilii graduate studies kama ilivyo katika nchi zetu za Kiafrika. Kwa hiyo wanaangalia na wenyewe vile vile kwamba ukirudi nchini kwako utafaidika, lakini hata kama ukiwa kubaki huku basi unakuwa katika highest level zaidi ya watu walioko hapa wengi wao. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa sababu, simaanishi kwamba ndio sababu zote, sikukatishi tamaa. Ila nichakushauri ni hiki hapa. Kuna watu wengine wanaweza kuwa wamesoma bachelor, wamemaliza high school, lazima wahakikishe na matokeo mazuri sana. Sasa kuna watu wengine wana matokeo mazuri katika nchi yako, amina division 1 kama Tanzania. 1 ya ngapi? 1 ya 9. Lakini unasahau kwamba 1 ya 9 ni average ya C3. Je, C3 unaweza kucompete katika world competition, upewe scholarship ya miaka 4 kusoma Marekani, yani upewe dola zaidi dola 100,000? Ni ngumu. Hata kama una matokeo mazuri ya A zote, omba bachelor's usome nchini kwako wakati unatafuta scholarship nje. Kwa sababu unamaliza shule mwezi wa 5, alafu chuoni kwako unaweza kuanza mwaka huo huo, lakini ukiomba scholarship nje inabidi usubirie mwaka mzima. Sasa usikae nyumbani tena subiria scholarship, no. Unaambiwa kwamba kunguru aliye mkononi ni bora kuliko njiwa aliye porini. Anza kusoma hapo ulipo, alafu uombe na scholarship nje. Ukipata utaacha, utaondoka. Ila usiache kuomba vyuo nchini kwako eti kisa nasubiria scholarship ambayo hujaipata bado. Kwa hivyo ni vitu vya kuvizingatia sana kwa wewe au mzazi ambaye anataka kumpeleka mtoto nje kwa kupitia udhamini. Tutazungumzia tena, lakini kama ukiamua kumlipia gharama zake zinakuja kwenye upande wa undergraduate, lakini tuzungumzie kwenye udhamini. Huo ndio utaratibu kwa namna hiyo hapo, jinsi ya kuweza kuomba. Lakini kumbuka kwamba kuna changamoto kwa undergraduate ziko chache. Kwa kama unasoma sasa hivi undergraduate au ndio unataka kuanza undergraduate, soma sana, pata GPA kali, minimum upper second class, uweze kuwa more competitive katika kuomba masters. Na kama una masters hakikisha unapata GPA kubwa uweze kuomba PhD na kuweza kupata scholarship kwenda kusoma nje.